إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mwanadamu ni lazima aitafute haki na aijue haki na pia aifuate haki. Maneno haya ameyasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Minhajus Sunna. Qala rahimahullah, al-insanu yajibu alayhi an ya'rifa al-haqqa wa an yattabi'ahu. Qal wa hadha huwa as-siratul mustaqim. Mtu ni lazima aijue haki na aifuate haki. Qala wa hadha huwa as-siratul mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Siratul ladhina an'amta alayhim, siratul ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Hii ndiyo njia iliyonyooka, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha, ambao ni mitume na wasema kweli na mashahidi na watu wema. Haki ni njia ya hawa, ni njia iliyonyooka, njia ya hawa as-salafu salih, mitume, wasema kweli, mashahidi na watu wema. Qala rahimahullah, wa hadha huwa as-siratu alladhi amarana Allah bihi an nas'alahu hidayatana iyyah fi kulli salah. Hii ndiyo njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumuombe kutuongoza njia hii katika kila sala. Wa hadha huwa as-siratu alladhi amarana Allah bihi an nas'alahu hidayatana iyyah fi kulli salah. Ndugu zangu Waislamu, haki ni lazima kufuatwa. Mtu asiyefuata haki anafuata batil, na moja kwa moja ni kwamba amefuata hawa za nafsi yake. Anayewacha haki anafuata hawa za nafsi yake. Na jambo la kufuata hawa Allah subhanahu wa ta'ala amelikashifu katika aya nyingi, na kusema kwamba mtu anayewacha haki moja kwa moja huyu ana maradhi ya moyo. Allah subhanahu wa ta'ala akikashifu jambo hilo la hawa na kuacha haki, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahumul haqq ya'tu ilayhi mudh'inin afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alayhim wa rasuluhu bal ulaika humudh dhalimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu hao wanaofuata hawa wakawacha haki, wakiitwa kwa Allah na mtume wake ili ahukumu baina yao, kundi katika wao wanakataa. Wa in yakul lahumul haqq, ikiwa haki iko upande wao, yatu ilayhi mudhinin, wanaifuata haraka haraka haki hiyo. Lakini ikiwa haki iko kwa wenzao, haki ile wanaikataa. Afi qulubihim maradun, je katika nyoyo zao kuna maradhi? Amirtabu, au wanatia shaka? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, au wanaogopa Allah na mtume wake kwamba watawadhulumu? Bal ulaika humudh dhalimun, bali wao ndio wenye kuzidhulumu nafsi zao kwa kuacha haki wakafuata hawa na batil. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Maneno ya Waislamu wanapoitwa kwa Allah na mtume wake ili ahukumu baina yao, maneno ya Waislamu ni kusema tumesikia na tumetii hukumu ya Allah na mtume wake. Hao ndio wenye kufaulu, wanaofuata haki inayotoka kwa Allah na mtume wake. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an hakutaja jambo la hawa isipokuwa amelitaja kwa kashfa. Anakashifu jambo la hawa na kusifu haki. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawah bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin. Wasipokukubalia haki, jua kwamba wao wanafuata hawa za nafsi yao. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawah bighairi hudan min Allah, nani aliyepotea zaidi kuliko aliyefuata hawa zake akawacha muongozo wa Allah? Allah hawaongozi watu madhalimu. Anayewacha haki akafuata hawa akafuata batil, huyu anaidhulumu nafsi yake. Na ndugu zangu Waislamu, kufuata hawa ni moja katika njia za upotevu. Mtu akitaka upotevu awache haki afuate hawa, atapotea, apende achukie. Ukiwacha haki ukifuata hawa, unafuata batil na unapotea. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawah wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Wamuonaje yule ambaye amefanya Mungu wake ni matamanio yake, hizo hawa zake ndiyo Mungu wake, anafuata hawa, kila analoamrishwa na hawa analifanya, kila jambo analokatazwa na hawa analiwacha. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm, Allah amempoteza pamoja na kwamba anamjua kwamba huyu si laik, hafanani na haki. Faman yahdihi min ba'di Allah, nani atakayemuongoza baada ya Allah? Nani atakayemuongoza baada ya Allah? Kama mtu anawacha haki ya Allah na mtume wake anafuata hawa, nani atakayemuongoza baada ya Allah? Hivi hamkumbuki, hampati mauidha?
Al-Allama As-Sa'di katika tafsiri ya aya hii aliposema faman yahdihi min ba'di Allah, qala rahimahullah la ahada yahdihi, hakuna yoyote anayeweza kumuongoza. Faqad sadda Allahu alayhi abwab alkhair wa fataha lahu abwab alghiwaya, Allah amemfungia milango ya kheri, amemfungulia milango ya upotevu mtu huyu aliyewacha haki akafuata hawa za nafsi yake. Idhan ndugu zangu Waislamu, ni lazima kufuata haki, ni lazima kufuata haki na kuacha hawa, kuacha batil, kwani kuendelea katika batil na kuacha haki ni moja katika sababu za fitan, sababu za fitna na sababu za ugumu wa moyo. Mtu anakuwa moyo wake mgumu kama hafuati haki, anafuata batil na hawa, moyo wake unakuwa mgumu. Nasallallahu alafwa wal afia. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, ni lazima kila Muislamu afuate haki na awache batil, awache hawa za nafsi yake. Ni lazima kufuata haki. Mtu asipofuata haki atapotea. Na ndugu zangu Waislamu, haki iko wazi, kama alivyosema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alhaqu ablaj la yakhfa ala fatin, haki iko wazi, haijifichi kwa mtu mwerevu. Alhaqu ablaj la yakhfa ala fatin. Na ndugu zangu Waislamu, haitoshi kwamba mtu anajua haki tu, haitoshi. Lazima aijue haki na aipende haki na pia aifuate haki, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala. Haitoshi mtu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake au kukiri kwamba Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake, la sharika la, na huku hamwabudu wala hamtii, haitoshi. Lazima unapomjua Allah subhanahu wa ta'ala, unapokiri kwamba yeye ndiye mwenye kustahiki wa kuabudiwa, la sharika la, ni lazima umwabudu na ni lazima kumtii. Lakini sio kumjua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumwabudu na kumtii, ndiyo haki. Lazima kuijua haki na lazima kuifuata haki, sio kuijua peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha katika Qur'an tuseme na tumuombe Allah, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kila tunaposali tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hii. Lazima kila anayemuomba Allah dua hii, anayesoma suratul Fatiha, lazima amuelekee Allah. Anapoomba dua hii awe hadhir, moyo wake uko pale anamuomba Allah na moyo wake uko pale. Sio amuombe Allah dua hii adhim halafu moyo wake haupo. Kila dua hii ni zaidi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya sala, moyo unakuwa upo hadhir pale unamuomba Allah, sio nyoyo zetu hazipo. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha ambao ni mitume na wasema kweli na mashahidi na watu wema. Hii ndiyo njia ya haki, njia isiyokuwa ya wale walioghadhibikiwa Mayahudi, wala dhalin, wala wenye kupotea Manasara, Wakristo. Mayahudi walijua haki, lakini hawajaipenda haki wala hawajaifuata, wakabaki katika ukafiri wao na upotevu wao. Nasara wa Kristo wao wameifuata haki kwa ujinga, wanafuata haki kwa ujinga, hawakuwa wakijua wala hawataki kujua, wanafuata haki kwa ujinga, wanakusudia haki lakini majinga wajinga, wakawacha haki wakabaki katika ukafiri wao. Hii ndiyo hali ya Mayahudi na Manasara. Haitakiwi tuwafuate Mayahudi kwa kujua haki peke yake na kutoifanya, Wala haitakiwi tuwe kama manasara wa kwamba wanafuata haki kijinga jinga, wanafuata batil na huku hawajui haki, wajinga. Walidhalik Sufyan ibn Uyayna rahimahullah يقول: من فسد من علمائنا ففيه شبه باليهود، ومن فسد من عبادنا ففيه شبه بالنصارى. Yule aliyepinda katika maulama wetu huyu anafanana na Mayahudi. Aliyepinda katika maulama anafanana na Mayahudi, amesoma akajua, lakini akaiwacha haki, hakuifuata haki, huyu anafanana na Mayahudi. Wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Mwenye kupinda katika wenye kufanya ibada wetu akafanya ibada kwa ujinga, huyu anafanana na manasara wa Kristo. Hakadha halu lyahudi wan nasara. Sheikh Saleh bin Fawzan Al-Fawzan حفظه الله يقول: فالواجب على المسلم أن يتقبل من الحق مما جاء به، لأنه يطلب الحق مع صديقه مع عدوه، لأن الحق ضالة المؤمن أينما وجده أخذه. الشيخ الفوزان حفظه الله anasema Muislamu ni lazima aikubali haki kwa yoyote aliyokuja nayo, rafiki yake, adui wake, maadam ni haki lazima aikubali, kwa sababu anatafuta haki, lazima aikubali haki ile kwa yoyote aliyoileta, min sadiqi min aduwi, lianna alhaqa dhalatul mu'min, haki ni kitu kilichompotea Muislamu, aina ma wajadahu akhadha, popote anapoipata haki anaichukua. Ndugu zangu Waislamu, lazima kila Muislamu afuate haki na awache batil. Lazima, ni jambo la lazima, sio jambo la khiari. Haki ndiyo njia iliyonyooka, haki ndiyo hii njia iliyonyooka, njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowaneemesha mitume na wasema kweli na mashahidi na watu wema. Nasalu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala biasma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yuriyana al-haqqa fanattabi'ahu wa yuriyana al-batila fanajtanibahu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.